Naam, kwa jina naitwa Abdulhamid Fannan, ni mwimbaji wa kaswida katika mkoa wa Morogoro. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimekuja hapa Dar es Salaam. Lengo la ujio wangu ni kwa ajili ya sherehe ya harusi ya rafiki yangu mwimbaji mwenzangu Ustaz Raheem Daru, ambaye leo hii mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia amefanya nusu, ametimiza nusu ya dini yake kufunga ndoa siku hii ya leo. Alhamdulillah, nafarijika sana, nimefarijika sana kwa sababu sherehe imeenda vizuri, imefanyika vizuri, alhamdulillah. Uitikio pia mashallah, watu wameitikia vizuri. Wale ambao wanajua umuhimu na thamani ya bwana huyu, bwana Raheem Daru, wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao yote na kuhudhuria hapa kwa ajili ya kumpa support ndugu yetu Raheem. Na pia nimetoka Morogoro kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hili. Alhamdulillah, mshukuru Mungu, jambo lilifanyika vizuri. Lakini mimi binafsi, mimi kama mimi na masikitiko binafsi, masikitiko nilionayo kwa sababu huyu alioa ni mwimbaji mwenzetu wa kaswida. Nilitaraji kwamba wale waimbaji wenzetu wale watakuja kwa wingi kwa ajili ya kumpa support ndugu yetu Raheem Daru, lakini no, mtihani thumma limtihani, wallahi waimbaji walikuwa wachache, na ilikuwa ndio nafasi ya kuonyesha support zetu kwa sisi kwa sisi. Mbona watu wengine wanapeana support, mtu anafika, lakini sisi inakuwa ni mtihani. Watu waliohudhuria watu wachache sana katika waimbaji, na si kwamba wengine hawakupewa labda hawakupewa fursa hiyo, ama hawakupewa taarifa, ama hawakualikwa. Watu wamealikwa, lakini sababu zao Allahu wa rasulu ala, Mwenyezi Mungu ndiye anajua, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua mwenyewe yuko vipi. Lakini mimi nachoamini kitu kimoja, tunaambiwa kwamba tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Unaweza mkahesabu mko pamoja, kumbe nyoyo tofauti. Wewe utahesabu kwamba labda tuna umoja, lakini kumbe umoja hatuna. Kitu ambacho nataka kuzungumza kwamba kwa waimbaji wenzetu, wasanii wenzetu, tuwe na mshikamano. Mwenzetu akiwa na shughuli kama hili, basi amuitikie mwenzake. Mimi natoka Morogoro na kuja hapa. Lakini pia nitoe usia kwa wanandoa, kikubwa ni uvumilivu. Ndoa ina changamoto nyingi sana, ingawa kila kitu kina changamoto, lakini ndoa ina changamoto nyingi sana. Lakini silaha changamoto hizo ni uvumilivu na kuishi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nizungumze kwa walio wengi pia, unapoalikwa inatakiwa uhudhurie, kwa sababu leo kwake, kesho kwako. Ikifika zamu yako watu wasipokuitikia itakuwaje? Tuonyeshe umoja, mshikamano, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Fikiria mimi nimetoka, nimeacha mambo yangu yote, nimehudhuria hapa Dar es Salaam, nimeitikia kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo mimi nahitaji umoja, ushirikiano kwa waimbaji wenzetu, tuonyeshe mshikamano. Unapoitwa basi itika. Kisha baada ya hapo, sababu kesho utakuwa na jambo lako, watu watakususia jambo lako, inakuwa sio vizuri. Ushirikiano huu utatengeneza kitu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu tumetawaliwa na fikra za kikoloni na ustaarabu wa kimagharibi ambao umetufumba macho na kutuziba masikio. Hatusikii tuambiwacho wala hatuoni tuonyeshwacho. Kupitia hivyo ndio nafikia wakati tunashindwa kutekeleza ile mipango ya mpangaji aliyopanga kumpangia mpangiwa. Mimi niseme alhamdulillah, nashukuru sana kwa kupewa fursa hii, tuko pamoja. Na kwa yeyote ambaye atakuwa na shughuli yake, mwimbaji mwenzangu akanialika, mimi hata kama niko wapi mimi nitakuja, labda kwa kuna udhuru wa kisheria, lakini tuko pamoja sana. Asanteni sana, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu nikwambie 10,000 imefika, fanya jambo.
Kwa majina naitwa Johyna Abdallah.
Kuna jambo nataka kulifanya. Naweza kufanya surprise bila jambo hilo.
Leo nimekuja hapa kujumuika na ndugu yangu Raheem.
Na wana mama kama mlipo sura zenu na wana baba, hamwezi mkaniangusha 10,000 kitu gani? Mna mikoba mingapi mliokuwa nayo leo?
Nimekuja kumuunga mkono kwa namna moja ama ingine katika siku yake muhimu kabisa, siku ambayo amefunga ndoa, amekamilisha nusu ya dini.
Hebu mmoja aanze pale 1,000, 2,000, 500, ifike 10,000 nimwambie surprise yako. Anasema surprise atakayofanya hujawahi kuiona. Thamarat TV wakiwa wapo wanachukua matukio, gazeti la An-Nur limeingia, lakini watu wa social network, Instagram pamoja na Facebook wakiwa nao wapo barabarani wakitaka kulirekodi hiyo.
Kwa ujumla nimekuja hapa harusini, harusi nzuri mashallah. Harusi imechangamka, watu wamependeza mashallah. Na kikubwa cha muhimu ambacho naweza kukizungumza kama ushauri kwa maharusi, ujue katika maisha kila kitu kinaenda na subra.
Ingawa wamekuja na chupa za maji ya huyo 3,000 3,000 3,000 tu, 4,000, 5,000, wanaondoka 6,000.
Na washauri sana wawe na subra.
Tuje anasaka 10,000 ndio wanababa mnamwangusha, lakini pia mnamwangusha.
Ndoa ina mitihani yake, ina furaha yake. Kwa hiyo katika hali zote nilikuwa na washauri tu wawe na subra katika furaha, huzuni, katika uzima na maradhi, wawe na subra tu, ndo kikubwa sana nachoweza kuwashauri.
Nasema kwa sauti kubwa ifike 10,000, ikizidi 5,000, 20,000 inaweza kabisa. 6,000 hizo, 6,000, tuje 6, 6, 6, 6. Haya, tunapiga.
Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Hureyrah, ni mwimbaji wa kasaid kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Tupo kwenye hafla ya harusi ya ndugu yetu, sahibu yetu, mwanakasida mwenzetu Raheem Wadaru. Tumekuja kumpongeza, tumekuja kumshajihisha kwenye siku yake adhim kabisa Siku ya nikah, siku ya harusi kwake ni siku kubwa, ndio maana tukaona tuje kuungana naye kwa ajili ya kumpa nguvu, ahisi kwamba yuko na wenziwe, ahisi kwamba wana kasuda wenziwe wamekuja kumpa nguvu kwenye siku yake kubwa kabisa hii ya kuanza maisha mazuri ya ndoa yeye na mke wake. Tupo huku, tumekuja Yombo huku Temeke, Yombo vyombo Dovya. Tupo huku kwa ajili ya hafla hiyo adhim kabisa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumtakia maisha mazuri, tumekuja kwa ajili ya kumtakia mambo mazuri yeye na familia yake, yeye na mkewe, yeye na watu wote ambao watakwenda kukutana nao siku huko kwenye maisha yake mapya. Kwangu mimi namtakia maisha mazuri, namtakia maisha yaliyo bora yeye na familia yake, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye upendo. Allah awape kizazi kilichokuwa kizuri, Allah awape maisha mazuri, awape mali, awape kila kitu ambacho wanakihitaji kwenye maisha yao wanayoyaanza ya ndoa. Namtakia kheri, namtakia baraka. Sina mengi sana zaidi ya kumtakia kheri Al-Habib Raheem Daru kwenye siku yake adhim ya ndoa. Ni burudani, ni furaha mpaka pale ambapo tutakapotamatisha sherehe zetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khadija Sepetu Musa, natokea Magomeni Mikumi, ni msanii wa kaswida. Nimekuja kumsapoti ndugu yangu Raheem Daru katika harusi yake. Sote kwa pamoja, maana wanasema undugu mali. Nimekuja kumsapoti ndugu yangu Raheem Daru na kumtakia kheri na baraka katika hii sherehe anayotaka kuifanya. Mwenyezi Mungu amjalie kizazi chema. Amin. Na asante Tamtam Record.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Haji Khatibu, ni mwimbaji kasida kutoka Hureyrah Classic. Nimekuja hapa kumsapoti mwimbaji mwenzangu ama mwimbaji mwenzetu katika kutimiza sunna ya dini, katimiza nusu ya dini katimiza. Kwa hiyo tumekuja kumpa sapoti, kumpongeza, kufurahika naye katika jioni hii ya leo. Yani kikubwa ni hicho. Kwa hiyo na sisi ambao bado hatujaoa ndo tukiona vitu kama hivi da moyo ndo unasononeka kiasi fulani, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutaliendea jambo hili kwa sababu ni wajibu.
Kwa hiyo Mstari wa mbele kusimamia
Daru, Mwenyezi Mungu akujalie kheri wewe pamoja na mke wako, awajalie kizazi chema, muzidi kupendana.
huwa watu wa Thamarat TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shadya Sepetu Musa, natokea Magomeni. Tumekuja katika shughuli hii ya kaka yetu Raheem Daru. Namtakia kila la kheri katika ndoa yake, akaishi na mkewe kwa salama na amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah kila la kheri.
Kwa majina naitwa Nurdin Mbigili. Ni siku nyingine tena leo tukiwa katika sherehe ya ndugu yetu Rahimu almaarufu Raheem Daru katika shamla shamla za sherehe yake ya harusi. Allah amemjalia leo asubuhi ametimiza nusu ya dini, hivyo jamaa kutoka Hureyrah Classic tupo katika shughuli hii kwa ajili ya kusherehesha burudani hizi za kaswida kwa ndugu yetu Raheem Daru. Nipo mimi na ndugu yangu hapa Haji Atibu, lakini timu nzima ya UWAKATA itawasili ndani, na bila shaka kumsahau Saidi Musa Hureyrah naye mwenyewe atakuwepo katika sherehe hii. Ni furaha sana kumuona ndugu yetu Rahimu ameoa. Inshallah na wewe usioa, basi Allah akufanyie wepesi uingie katika sunna hii adhimu sana. Sina mengi zaidi ya kumpongeza ndugu yangu Raheem Daru. Hongera, hongera sana ndugu yangu kwa kuingia katika chama chetu sisi ambao tulooa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.